Naam, moja kwa moja tunaelekea mkoani Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameviagiza vyombo vya kiusalama mkoani humo kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaobainika kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wa kike. Hali kadhalika amewaonya maafisa ardhi kutokuwa sehemu ya migogoro ya ardhi inayowatatiza wananchi, na ametoa rai kwa watu wote wa mkoa huo kujiepusha na uchochezi wa migogoro ya mashamba, vinginevyo watakabiliwa na shinikizo la sheria.
OCD, mtu yoyote akibainika ametembea na mtoto wa shule hapa akampa ujauzito miaka 30.
Tarehe 5 Juni, Tanzania itaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Na mwaka 2024 maadhimisho yataanza tarehe 29 Mei hadi tarehe 6 Juni kwa kufanya shughuli mbalimbali za hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kilele cha maadhimisho kitafanyika tarehe 5 Juni katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Maadhimisho hayo yataambatana na maonesho ya shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira yatakayoanza tarehe 1 hadi tarehe 6 Juni mwaka 2024. Wizara, taasisi za serikali, sekta binafsi pamoja na wajasiriamali wanaalikwa kushiriki katika maonesho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Kauli mbiu ya mwaka huu ni urejeshwaji wa ardhi na ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Tangazo hili limetolewa na ofisi ya makamu wa rais.
Baadhi ya vijana mnajiingiza kwenye shida. Acheni watoto wa shule wasome. Mnawaangalia sana, na sio tu vijana, hata wazee mnaolima barabarani pale. Watoto wangu wa shule za sekondari wakipita na msingi, utakuta wanafanya hivi mpaka mnajigonga, unamwangalia, utafungwa miaka 30 baba. OCD, mtu yoyote akibainika ametembea na mtoto wa shule hapa akampa ujauzito miaka 30, sema hapa nitawaweka ndani miaka 30 wote wa ambao wanatembea na watoto wa shule.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi Jeshi la Polisi tuna kamisheni ya polisi jamii. Kamisheni hii imetolewa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili askari wetu wafike huku mitaani waongee na wananchi. Katika kata yetu hii ya Kadoto tunaye polisi jamii kaguzi.
Safi. Mimi nataka wanaotembea na watoto, toa tamko hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Jeshi la Polisi tuna kazi yetu kubwa ni kuangalia maisha ya wananchi yakiwa bora, vile vile na kulinda mali zao. Sasa mtu yoyote ambaye atapatikana na kosa lolote la kubaka, sheria itachukua mkondo wake.
Ndio. Ndio.
Sisi Jeshi la Polisi tukamata, na sisi ndani ya Jeshi la Polisi tunao wataalamu wanaofanya kazi ya upelelezi, tutaipeleleza vizuri sana. Na tofauti hapo, wazazi wamekuwa ni kero sisi kwa Jeshi la Polisi pale ambapo anapatikana mtoto yoyote amefanyiwa tendo la kubakwa, wazazi hawa wanakwenda pembeni, wanapatana, wanalipana.
Kumalizana.
Pale ambapo tunahitaji ili watupe ushirikiano sisi Jeshi la Polisi katika upelelezi wetu kwenda mahakamani ili kuthibitisha kosa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafeli kwa hili. Kwa hiyo niwahimize wazazi pale ambapo wanaona kwamba kuna kosa lolote hasa la jinai, watoto wetu kubakwa, watupe ushirikiano, tushirikiano nao, tufanye upelelezi, tupeleke katika mahakama ambaye ina jukumu la kutafsiri sheria, kupima uzito wa kosa na then kutoa hukumu kutokana na makosa yao.
Umemaliza baba. Ukitembea na mtoto chini ya miaka 18, mtoto wa sekondari na shule ya msingi, umebaka. Hata akikubali mwenyewe umebaka. Na miaka 30. Miaka mingapi? 30 jumlisha miaka ulionayo, ukirudi Kadoto yote ina lami. Ukirudi Kadoto yote ina lami. Kwa hiyo kama nyie mlikuwa mna tabia ya kutembea na watoto wa shule, acheni mara moja na mkome. Jambo lingine ambalo nataka niwahimize wananchi wangu, migogoro ya ardhi. Katika mkoa wangu wa Simiyu kumetokea na migogoro ya ardhi mingine wala haina miguu wala kichwa. Ndugu zangu wana Kadoto, migogoro ya ardhi. Wengine hapa hamsalimiani na ndugu zenu kisa migogoro ya ardhi.
Wengine hamsalimiani na baba zenu na mama zenu kisa migogoro ya ardhi. Na waombeni sana Mwenyezi Mungu awape muafaka kwenye huo ugomvi wenu. Hiyo ardhi mnayogombana, wewe kwa nini ugombane na baba yako aliyekuzaa kisa unagombea ardhi? Naomba niwaambie, hakuna mtu hapa Kadoto atakayezikwa zaidi ya miguu miwili. Moja, mbili, kwisha. Moja, mbili, kwisha, ndio kaburi lako. Tena mwingine, wewe ni mfupi kama wa Makonde wangu. Moja, mbili, kwisha. Miaka yote nenda kawaangalia walikolala wazee kule, angalia eneo lao walilozikiwa. Moja, mbili, hapa. Jamani, mimi ninawaombeni, migogoro ya ardhi ambayo iko ndani ya familia muimalize wenyewe kifamilia. Hakuna mtu hapa atakayezikwa na ardhi ekari 100, hayupo. Na nataka nikuambie, hiyo ardhi unayoigombea ukifa tu kesho watoto wamegawana. Na wewe wanapokuzika pale wanakuzika hapa, na siku nyingine watoto wa kileo wanaweza kuuza na ardhi yenyewe ulikolala hapo. Kwa hiyo wale wenye migogoro ya ardhi ndani ya familia, malizaneni wenyewe kifamilia.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Hii ni STV.